Kwa upande wa Kwale County kama kwa mfano Kwale pale kuna Mrima Hills yenye sifa kubwa duniani kwamba kuna nodium, ile rasilimali haswa, kando na kina base titanium ambao wamekuja Australia wakajaribu, lakini wakaacha watu wakilialia. Swala la Mrima lina umuhimu sana kwa watu wa pwani. Kama hiyo rasilimali itaangaziwa na wenyeji wapatiwe kipaumbele katika kumiliki hali hiyo ya mali yao wenyewe, utapata kwamba hakuna mpwani ambaye atakuwa ana shida kulipia mtoto wake karo, ama kuna maskini kama ule ambao kila mtu anajua kwamba hali ya umaskini imenawiri haswa kwa upande la. Hebu angalia mambo kama Ramisi Sugar, mambo hayo yote yamekwama. Korosho. Kila mtu anajua wakati mmoja korosho tulikuwa na mipangilio wakati huo, hata wakati wa Moi mwenyewe kuimarisha, wakati wa Karisa Maitha na wale wengine, tuangalie korosho itakuwaje. Lakini kama wanafurahia kama ni mnazi kwa mfano, mnazi sema watu wa pwani, ilikuwa inajulikana wakati wanasema hawa watu wa kila mnazi tu na sasa ndio ukombozi huo. Kwamba hii minazi yetu pia tunaweza tukaitumia kivingine, tunaweza tukaimarisha hali ya maisha yetu. Absentee landlords, Mwangeka uliuliza mambo hayo. Ardhi. Swala la katika eneo la pwani lina umuhimu mkubwa kwenu huku wale wazaliwa hapa na kisha baadaye unaisha kwa maisha yako, kama ambavyo amesema ndugu Riggy G kwamba miaka 62 tangu tujinyakulie uhuru watu wanaishi tu kiufukara. Ukombozi umefika, na hasa jamii ya Mijikenda, makuzo wa Riggy G na makuzo wetu. Tunaposema makuzo, hata mimi mwenyewe naamini kwamba yule ambaye anavinyiliwa vikali zaidi na hali mbovu ya kuimarisha uchumi ni mpwani, na kwa hivyo huyu ni kuzo nambari moja. Kuna wale wengine ambao wanaishi hapa Mombasa. Mombasa hapa ni kwa kila mtu, wao ni makuzo pia, hata ingawaje wanatoka Luo Nyanza, wanatoka kwingine na kwingine, kila mtu ni kuzo. Yule amevinyiliwa kabisa na sera mbaya ya Kasongo, huyu ni mkuzo, kila mtu. Kwa hivyo hata juzi nilikuwa Mwingi Waria kule wakasema sisi ni makuso. Okay. Kwa hivyo na pia tuangazie pia swala hili lenye umuhimu mkubwa sana. Utasikia wengine hapa wakisema, Sami na Mwangeka, kwamba nyinyi watu wa bara sijui nini nini nini, kwa sababu anaogopa kwamba mtu kama Mohamed Ali jicho pevu amejitokeza wazi, kijana mpwani, lakini kwa sababu asilia yake wengine wanasema tunasema kila mtu hapa. Kwanza sura ya Kenya hii iko hapa Mombasa, kando na ndugu zetu hao wengine ambao ni wenyeji wenye asilia Mijikenda hawa, lakini kuna wengine wameingia hapa. Kumbuka hapa Nyali constituency kwa mfano, aliyekuwa mjumbe kabla ya Mohamed Ali alikuwa nani?
Awiti.
Ehe, Awiti. Hata Awiti wakati mmoja alikuwa anataka kuwa gavana. Ehe, alikuwa kwa chama changu, alikuwa treasurer wa Wiper. Sasa lakini Wiper pia imekuwa Patriotic Front. Ili tuimarishe hali ya ukombozi, tunajiita Wiper pamoja na wenzetu wa Sikiliza Ground na DAPK na DP na wale wengine. Kwa hivyo tukisema twaelewa shida za wenzetu wa pwani minute, na kama ambavyo Riggy G amesema yeye mwenyewe, tuna uzoefu wa zile mwenyewe najihisi kama mpwani kwa sababu nililelewa hapa kama ambavyo nitangulia kusema, naelewa. Na kwa hivyo jamii ya Mijikenda, na kuna jamii ingine Wakamba huko najiita Mijikumi. Unaona, kila mtu anajihisi kwamba, lakini wote wamelemewa na hali mbovu ya uchumi, na ndio sasa tukaja anavyosema William Ruto kwamba sisi hatuna ajenda. Ajenda iliyo mbele yetu ni muhimu zaidi, lakini Wakenya Kwanza wanasema nyinyi kabla ya kuleta hii ajenda yenu Tukubaliane kwamba hali imedhoofika kiwango ambacho hatuwezi tukavumilia. Nasema jamaa kwanza atolewe, lakini huku tukimtoa kwa hali ya ukombozi, pia tutahakikisha kwamba ajenda ya pwani, mpwani, kama vitangulia mwenzangu hapa, pwani ni Kenya. Si kwa sababu vijana walikuwa wamefikia mahali kule wakasema ai, wanakaya wale walikuwa katule kaya bombo, lakini mambo hayo yote sisi tunayaelewa.
Ndio. Naam.